Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema jeshi la Ukraine limefanikiwa kuyapangua angani makombora zaidi ya 30 katika kipindi hiki cha mfululizo mpya wa mashambulizi ya Urusi dhidi ya taifa hilo. Mengi ya hayo yamepanguliwa katika mji wa kusini wa Ukraine wa Odesa, ambapo hata hivyo mawili kandoni mwa hayo, kwa mujibu wa serikali, yameshambulia miundombinu. Mashambulizi hayo yamesababisha kukatika kwa umeme, maji na mfumo wa kupasha joto kushindwa kufanya kazi. Hata hivyo, Zelensky amesema kazi ya ukarabati katika maeneo yaliyoathirika imeanza. Urusi ilianzisha vita dhidi ya taifa hilo jirani yake Ukraine tangu Februari, hatua ambayo imekwenda sambamba na kuilenga miundombinu. Nairobi. Shehena ya kwanza ya nafaka ikiwa ni sehemu ya jitihada ya binafsi ya Ukraine kwa kusambaza kwa mataifa yenye uhitaji imewasili nchini Djibouti ikiwa tayari kwa ajili ya kwenda katika taifa jirani la Ethiopia ambalo limekumbwa na ukame mkubwa. Ubalozi wa Ukraine nchini Ethiopia umethibitisha kwamba kiasi cha nafaka cha tani 25,000 ni tofauti na jitihada za Umoja wa Mataifa na Mpango wa Chakula Duniani WFP ambapo zinakuwa zikifanikisha ufadhili wa chakula kwa Ukraine. Meli ya pili yenye tani 30,000 za ngano itakuwa inaelekea Ethiopia juma lijalo, huku meli ya tatu ikipakiwa kwa sasa na tani 25,000 za ngano ili baadaye ziende Somalia. Likiwa jitihada za kukabiliana na njaa duniani, Ukraine imepanga kupeleka zaidi ya meli 60 katika mataifa kama Ethiopia, Sudan, Sudan Kusini, Somalia, Congo, Kenya, Yemen na kwingineko.